Yep, mambo vipi people, this is Alikiba from Tanzania. I'm coming to New Hampshire, Manchester on 11th of November. So get ready, go get your ticket at www.alikibaustour.com. The king is coming.
Ehe, kama wanavyokwenda kuona King Kiba kwa mara nyingine tena USA Tour. Ebane, kumekuwa headlines ambazo zimetrend sana USA kuanzia mtaani mpaka kwenye platforms za social media, ambako mfalme King Kiba atakuwa na burudani zake au show zake zitakazokwenda kutumbuizwa ndani ya USA Tour yake. USA sasa kutakuwa kumechangamka kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 12. King Kiba anarudi kwa USA Tour ambako ataanza na tariki 11 ya mwezi wa 11 ndani ya New Hampshire Manchester, alafu atafata na show yake inayokwenda kufanyika ndani ya mji wa Louisville, Kentucky. Wanapenda kuita mji wa Louisville. King Kiba pia atakuwa na shows nyingi sana ndani ya USA, lakini so far mpaka sasa ametoa location mbili tu. Hatujajua zingine atazitoa akiwa huku US, hatujajua. So wakati King Kiba anajiandaa kuja kufanya USA tour, pia tumepata kuona posti ya Mbosso. Mbosso ambaye ni msanii wa Malavidavi, mfalme wa mziki wa mapenzi romantic ndani ya Bongo, atakuja kupambana ana kwa ana huku na mfalme wa Bongo Flava King Kiba, ambako yeye pia Mbosso atakuwa na USA tour yake ambayo kaitangaza itaanza mwezi wa 11 almaarufu kama Novemba kwa Kiingereza, tarehe 25 kwenda mpaka tarehe 16 mwezi wa 12. Sasa watu wa matimu wametoa maoni yao na mapendekezo yao katika inbox za WhatsApp, ambako ndipo kunapokuwaga kunapromotiwa uuzwaji wa tiketi kwa wasanii wetu wanaokuja ndani ya mji wa East Africa. Na ukumbuke kwamba hawa watu nawazungumzia hapa au mastori unayoyapata kutoka hapa USA ni mastori ambayo yanapatikana ndani ya community ya Waafrican ambayo imejaa watu wengi kutoka katika muunganiko wa East Africa. Kuna Watanzania, Wakenya, Wakongo, Waganda, Wanyarwanda, Warundi. Ebane, nakwambia ni shida sana. Sasa Team Kings Music wamesema kwamba wao hii hapa wanaichukulia kama mechi, na Team WCB wamesema wanaichukulia kama mechi kwa sababu hata kama Mbosso ni mdogo hawezi kulinganishwa na Alikiba kimziki, lakini anatoka kwenye lebo ya WCB. Hivyo basi mashabiki wa WCB wanasema pia hii ni mechi, lazima wamdondoshe Kingi kivyo vyote vile. Na mashabiki wa Kings Music wanasema hii kwao ni burudani, lakini lazima wahakikishe Simba na timu yake wanadondoka hapa, namaanisha WCB na mafensi wake wote. Sasa sijui wewe ambaye huna timu una lipi la kuongea, na wewe ambaye ni mwanatimu au wazee wa matimu wa Kings Music pamoja na WCB, utadondoka hapo kwenye komenti na utuachie komenti yako. Wewe unahisi nani ataupiga mwingi? Unahisi nani ataondoka na miji ya Marekani? Unahisi nani show yake itatrend kuliko mwingine? Mbosso pia ana baadhi ya mashabiki zake huko USA kwa sababu mziki wake umekuwa ukiwalenga wanadada wengi, hivyo ni shabiki mkubwa wa wanadada wa USA to the worldwide. Na King Kiba kama mfalme wa Bongo Flava ni shabiki wa watu wote wanaoongea lugha ya Kiswahili na Kiingereza kidogo kidogo vile. Si unajua tena mziki wa East Africa haujakuwa sana kiasi kwamba upenye kwenye masikio ya wale ambao ni no Swahili, wale ambao wanaongea Kiingereza tu.
Unahisi nini kitakwenda kuhappen ndani ya USA? Ebana, mi naomba tu usubscribe, ulike na ucomment na umwambie mwenzio kwamba hapa ndani ya Mkali Talk Show ndo utakuwa ukipata mastori yote kutoka USA to the worldwide. Usisahau kutufollow Instagram, tunapatikana Mkali Talk Show, TikTok Mkali Talk Show. Twende kazi, au sio? Ili uwe unapata update zetu za kila siku. Tunakuletea taarifa, habari, entertainment, mada, mastori kutoka USA to the worldwide. On the mic nilikuwa mtu mzima Mkali Johnny au presenter Mkali Johnny. Wanasema mwenye kujitafuta kila siku ndo mwenye kujipata, au sio? See you guys next time.
Mkali Talk Show, mkali mkali.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.